Nataka kuongea na mama wangu. Mwaka uliopita ilifika wakati nchi yetu ilikuwa inapasuka. Vijana walikuwa wamechangamka, wakapigana vilivyo mpaka jeshi ikaingia katika barabara zetu. Baba Raila Amolo Odinga akatuita kama chama ya ODM. Tukakaa chini, tukasema, unaweza kuja Bungoma utengeneze ghorofa mzuri. Unaweza kuja Bungoma utengeneze hospitali kubwa. Unaweza kuja Bungoma utengeneze barabara mzuri kabisa. Lakini nchi ikipasuka, yote inaweza enda na iishe dakika moja na kila mtu hapa kuwe refugee. Tumeona nchi nyingi zimekuwa hivyo. Tumeona pale Sudan imekuwa hivyo. Tumeona Egypt imekuwa hivyo. Tumeona Congo imekuwa hivyo. Kwa msingi wa kikabila, watu wamepigana, wakaharibu nchi zao. Ndiposa Baba Raila Amolo Odinga akasema kwamba hakuna mwito mkubwa kuliko mwito wa kuunganisha jamii. Akasema kama ODM tushikane na rais wetu, Rais William Ruto, ili tupate amani katika nchi yetu. Hiyo ilikuwa makosa? Hapana. Ilikuwa makosa? Hapana. Sasa sisi kama wana ODM tuliamua tutafanya na rais wetu Ruto mpaka 2027 na kuendelea. Ama namna gani? Sio ni sawa? Sio ni sawa? Sasa nataka kuambia jamii ya Ingo, kama kuna jamii mbili katika hii Kenya ambao inajulikana kwamba wakichukua msimamo ni msimamo, hawakai kama fisi. Fisi anakuwa na mguu mmoja huku na mguu mwingine huko, si ndio? Sisi kama jamii ya Wajaluo na jamii ya Ingo hatujakuwa na mambo ya double speak. Tukichukua msimamo, tunachukua msimamo mmoja. Kwa hivyo kama jamii ya Ingo, jamii ya Waluhya, jamii ya Wajaluo, jamii ya Nyanza, tulichukua msimamo kwamba Kenya lazima iunganishwe ikuwe pamoja. Mimi sijui hii mambo ya double speak inatoka wapi. Sawa sawa? Nawaomba kwamba mimi nimetembea na hii mrengo ambao mnaona hapa. Nimeenda mpaka pale panaitwa Mandera. Nimeenda pale panaitwa Marsabit. Nimeenda pale panaitwa Kericho. Nikifika Marsabit, kule kunaitwa Laisamis, kuna jamii ya Rendille huko. Nikiwauliza, "Nyinyi Rendille ama nyinyi ni Wakenya?" Wananiambia, "Sisi ni Wakenya." Nilipoenda huko Mandera, nikauliza watu wa Somali kule, "Nyinyi ni Somali ama Kenya?" Wakaniambia, "Sisi ni Wakenya." Nilipoenda pale panaitwa Loiyangayani kule, nikapata jamii ya Elmolo, nikauliza, "Nyinyi ni wa Elmolo ama ni wa Kenya?" Wakasema hao ni wa Kenya. Jana nilikuwa Kisii, nikauliza jamii ya Kisii, "Nyinyi kama jamii ya Kisii, ni Kisii tu ama Kenya?" Wakasema hao ni wa Kenya. Sasa nataka kuuliza hapa watu wa Ingo, nyinyi ni wa Ingo tu ama nyinyi wa Kenya? Nataka kusikia watu wa huko pia wasikie. Nyinyi ni wa Ingo ama nyinyi ni wa Kenya? Kama wewe ni Mkenya, jua kwamba Raila Amolo Odinga na Rais Ruto wamejiunga kwa mambo ya usawa, mambo ya kuweka Kenya ili kuwe Kenya moja ambayo iko na usawa. Ukiangalia saa hii ile kitu ambayo Cheruiyot ameongea hapa juu ya hospitali ya level 6, hapa utapata kwamba hii ndio ya kwanza inakuja hapa. Lakini ukienda katika kaunti zingine wako na level 6 saba kaunti moja. Tumeamua kwamba lazima tusawazishe Kenya, na mtu yeyote ambaye atakuja kututenga kwa maneno ya ukabila, hatutamkubalia. Kama jamii moja, tutakaa pamoja na Rais Ruto pamoja na Raila Odinga mpaka 2027, na mbele huko baba ataongea pamoja na ndugu yangu hapa, Wasika Wetangula, sivyo?